Wa usikii mazee, Iran wamelipua US military bases pande ya Iraq na pande ya Qatar, lakini saa kitu mzuri ni US wameripoti wakasema ni aje, hakuna hata casualty hata mmoja kwa hizo attacks. Lakini story yangu haiko hapo. Mahali story yangu iko ni ujue wakati yenye US waliattack Iran, Trump alimake speech akaambia watu wa Iran, mkijaribu kuretaliate mtadiglo. Big up Slobodan Mageto. Na unacheki sasa watu wa Iran wameenda hiyo step ya kuretaliate. Sasa tunangoja kucheki rada mazee itakuwa ni aje. Unajua saa pale penye history yote inaanzia ni wase wa pande ya Iran wamekuanga na ngori na wase wa Israel wamekuanga tu wanalipuana, na ujue saa wakilipuana noma ni mazee watu wanagenya. Sasa US ikaingililia, US ikiingililia iko pande ya nani? Pande ya Israel. Sasa ikalipua sasa nuclear sites, zile ngoringori za pande ya Iran mazee. Sasa zile nuclear sites zililipuliwa, tutaendelea nazo saa hizi tu kidogo. Usikii saa mazee, ukitaka kubuy airtime either ya Airtel ama Telcom ama hata Safaricom kutoka kwa M-Pesa, tumia hii paybill 758787 alafu account number utaweka hiyo namba yako. Tukikam mazee, saa turudi kwa hiyo story yetu ya nuclear sites. Hizo nuclear sites zenye US walilipua kulikuwanga na Fordo, kuna Natanz na pia kuna Isfahan. Lakini sasa watu wa Iran waliripoti wakasema zile za usikii saa mazee, ama jamaa wanaripoti ati wamefanya damage big juu sasa unacheki ile time yenye US walilipua hizo mapande za Fordo. Mazee Trump alikuja akasema nini? Sisi ni wangori. Thank you to God and thank you to all the people wale wenye wamesaidia kulipua hiyo pande. Unacheki wanga ni very bad mazee. Lakini sasa ujue hata kitu ya kwanza yenye watu wa Iran walifanya ilikuanga ni kufunga mafuta yao, wakasema ni aje sasa hii mafuta yetu hatuachi, yani hatuachili itoke huko hivyo nje. Na ujue sawa wase wa Iran mazee wako na mafuta ingine kibao, yani 30%, seme 20, yani wewe jua ni kibao hiyo design yenyewe. Hiyo vita yao inani affect pia mimi nikiwa hapa kwa bedsitter yangu. Juu sasa ujue mafuta ikiongezeka, bei ya mafuta yani ikiongezeka, inamaanisha vitu mingi zinaongezeka bei. Unacheki wanga ni mbaya mazee. Wa usikii mazee, Iran wamelipua US military bases pande ya Iraq na pande ya Qatar, lakini saa kitu mzuri ni US wameripoti wakasema ni aje, hakuna hata casualty hata mmoja kwa hizo attacks. Lakini story yangu haiko hapo. Mahali story yangu iko ni ujue wakati yenye US waliattack Iran, Trump alimake speech akaambia watu wa Iran, mkijaribu kuretaliate mtadiglo. Big up Slobodan Mageto. Na unacheki sasa watu wa Iran wameenda hiyo step ya kuretaliate. Sasa tunangoja kucheki rada mazee itakuwa ni aje. Unajua saa pale penye